Sisi tunachukulia haya ni mafanikio makubwa sana na tungependa tuwashukuru sana Watanzania wote ambao walihusika kwa kiasi kikubwa sana katika kufanya uchaguzi wa mshindi wa kwanza hadi mshindi wa tatu. Hii inamaanisha kwamba kwanza Watanzania wengi wanatambua na wanathamini kazi nzuri inayofanywa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, na ndio maana wakachagua Mamlaka ya Usimamizi namba 1 hapa nchini Tanzania. Sambamba na hilo, wanatambua mchango wa sekta hii katika maendeleo ya nchi yetu. Katika mwaka huu wa fedha ambao umeishia mwezi wa 6 2023, inakusudiwa kwamba kiasi cha shilingi bilioni 160 zitakusanywa kutoka kwenye sekta hii, ikiwa ni ongezeko la bilioni 148 zilizokusanywa katika mwaka wa fedha uliopita. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania kwa kuichagua mamlaka yetu, yani kwa maana ya Gaming Board of Tanzania, kuwa msimamizi bora wa hapa nchini. Tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Wito kwa Watanzania kwamba hii sekta ya mchezo wa kubahatisha ni burudani, sio ajira. Ni ajira kwa waendeshaji, lakini kwa wachezaji ni burudani. Kwa endelee kuburudika kwa kiasi. Vile vile nielezee kwamba huu ni mwaka wetu wa 20 na kadri muda unavyopita tumeendelea kuimarika katika sekta ya usimamizi, na hiki ndio maana umeona kwamba tumeweza kushinda tuzo hii, ni kwa sababu ubora wetu na utendaji wetu umeendelea kuongezeka.
Pamoja na ushindi huu ambao ni wa kura, lakini pia GBT tunayo furaha kubwa sana na heshima kwamba banda letu la GBT limeweza kupata nafasi ya tatu kwa ubora. Ina maana ni banda la tatu kwa ubora kwa overall katika mabanda yote yaliyoshiriki maonyesho ya 47 ya Sabasaba kwa mwaka huu wa 2023. Kwa kweli ni heshima sana kubwa kwa GBT, na mwakani tukijaliwa kuwa hai na wazima tutaongeza bidii na tutaboresha ili banda letu liweze kuibuka na kuwa na mshindi wa kwanza. Tunashukuru sana TanTrade kwa maandalizi mazuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.